Tupate kuenenda sasa kama watu wazima katika hali ya kiimani na wokovu, kulingana na taharuki kubwa ambayo ipo sasa duniani. Hiyo ni sehemu ya yote yaliyotabiriwa. Kwa hiyo Mungu anachotafuta kwetu tuweze kudumu katika hali ya imani na wokovu na kuenenda kana kwamba ni watu waliokuwa watu wazima sasa, sio watoto wadogo wachanga wanaobebwa, au sio watoto wadogo wanaokaa chini ama wanaotambaa kwa muda mrefu huo wote, bali tuenende kana kwamba ni watu wazima. Tumekwisha kuweza kutembea sasa, tumekwisha kuweza kutembea sasa katika hali ya imani na kuyaelewa mengi yaliyotolewa kwa mifano, mafundisho ya kila namna, na sasa yanajidhihirisha wazi. Tunaweza tukaomba. Baba Mungu mtakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kushukuru kwa ajili ya wingi wa fadhili zako na utukufu wa jina lako siku ya leo Bwana. Umetupatia kibali tena kwa ajili ya wingi wa utukufu wa jina lako. Basi Yesu, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, ninaomba kibali mbele zako kwa ajili ya somo na fundisho hili kwa ajili ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. E Bwana, shindana nao wanaoshindana na huduma hii, wanaoshindana na kweli yako usiku na mchana. Bwana Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umiliki utawale sasa katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini na kushukuru. Basi tumekukabidhi fahamu zetu sasa Bwana. Amen. Somo hili Mungu ametupa mahususi kabisa ili kuweza kuwasaidia watoto wake ulimwenguni mote, lakini pia ili aweze kuwafungua wengi macho waweze kuelewa zaidi kile ambacho kinaendelea ulimwenguni siku ya leo. Ni kweli wakati wa nyuma, mafundisho yote ya nyuma kuanzia la kwanza mpaka 125, Mungu alikuwa anatufundisha namna ya kuukulia wokovu, wokovu ambao Mungu anautaka watu waukulie huo ili waweze kuuishi daima. Lakini siku ya leo Mungu anatufundisha namna ya kutembea kwenye wokovu kama watu waliokuwa tayari, sio wanaobebwa, sio wanaotambaa, sio wanaokaa, bali wanaotembea na kwenda kufanya kazi ya Mungu wenyewe. Kila kitu unachokifanya duniani, wajibu unaowajibika nao kila siku, sio mahangaiko kama tulivyozoea kuyaita mahangaiko, kwamba mtu anatoka asubuhi anasema naenda kuhangaika, ni bora kuhangaika kuliko kukaa. Sio mahangaiko, kazi unayoifanya usiku na mchana, maana yake ndio wajibu wa kwako. Na kama huamini kama ni wajibu wa kwako, imekupasa kurudi mbele za Mungu kumuuliza wajibu wa kwako ni upi? Maana wajibu wa kwako ndio utumishi wa kwako ambao huo utaenda kuutolea hesabu juu mbinguni wakati ule unaokuja. Basi siku ya leo Mungu ametupa neema hii pia aweze kutusaidia. Wakati wa nyuma tukiwa tunafundisha mafundisho haya ya kukulia wokovu, wengine walisimama na wengine ni kama watumishi wa Mungu kabisa, lakini walibaki kunishambulia kana kwamba ninaongelea habari ya dini. Nilikuwa naomba kila siku nikisema siongelee habari ya udini, lakini wengi walichukulia kana kwamba naongelea dini. Lakini siku ya leo umeliona duniani limeamka wazi na limedhihirika sasa, sio swala tu la chini chini kama nyuma. Watu walikuwa wanafikiri kwamba tunajaribu kutohoa tu vitu ambavyo tumeviona hewani hewani, hatujahakikisha. Lakini sasa limejifunua wazi, tayari uharibifu ule umeshafunuliwa na umeletwa mbele za watu, na wakidai ni haki za binadamu. Somo hili linaweza likakusaidia sana ukajua ya kwamba tuko majira gani, na ndio maana neno la Mungu linatuita wanafiki, kwa sababu tunajua kipindi cha kupanda, tunajua kipindi cha kuvuna, lakini pia hatukumbuki, hatukijui kipindi cha kujiliwa na Bwana Mungu wetu. Majira hayo hatuyaelewi, lakini majira ya ulimwenguni hapa tunaelewa. Yesu Kristo Bwana wetu, Mwokozi wetu, alitambua majira yake ya kwenda msalabani, na ndiyo maana Ibilisi alipopita akaingia ndani ya Petro, Yesu hakumkemea Petro, alimkemea Ibilisi ndani ya Petro, alimkemea shetani ndani ya Petro, kwa kuwa Petro alikuwa anatumika na Ibilisi kumzuia Kristo kwenye majira yake aende msalabani kwa ajili yetu.
Kwamba Kristo asingeenda msalabani siku ya leo, tusingeupata wepesi ambao tunao leo siku ya leo. Kwamba kwa jina la Yesu tunaupata uzima, kwa damu ya Yesu Kristo tunapata uzima. Kwa kukumbuka msalaba wa Kristo, njia yetu ile, msalaba wa Kristo, tunaupata uzima, na uzima ule unaturejeshea amani na tumaini la milele kupitia Kristo. Laiti majira ya Kristo yangezuiwa kwenda msalabani kwa kupitia rafiki yake ambaye ni Petro, unafikiri leo sisi tungekuwa wapi ama tungeweza kuegemea wapi? Lakini Kristo anatufundisha siku ya leo. Somo hili Mungu ametujalia nyakati hizi za Christmas na mwaka mpya. Ni somo zuri sana ambalo litatufundisha kwamba Kristo pia azaliwe ndani yetu, na Kristo si kufuata mambo ya anasa kama dunia inavyoshangilia siku ya leo. Na Krismasi kwamba Kristo azaliwe ndani yetu, na Krismasi sio kufuata vitu vya anasa kama vile ambavyo dunia inashangilia siku ya leo, bali Kristo anataka azaliwe ndani yetu. Anapozaliwa maisha yetu yazaliwe upya, anapozaliwa hatima zetu zizaliwe upya, na si kuziendea hasara na vitu vya ulimwengu huu, hakuabudu miungu ya kipagani ambayo wengi wanaiabudu na kuitukuza siku hiyo ya Krismasi, na wanasahau ya kwamba Kristo wakati ule alitutaka tumtege, alitutaka tumtazame sana, kama vile watu wanavyoikimbilia nyumba ya mzazi siku ya uzazi wake, ya kwamba siku ile ya uzazi wanamkimbilia nyumba ya mzazi kwenda kutazama kilicholetwa ulimwenguni ni cha thamani kiasi gani, siku ile ni ya thamani kiasi gani, ya kwamba siku ile Kristo amekuja ulimwenguni. Ni kweli siku hii ina utata kidogo, lakini sasa Mungu anataka tutazame kana kwamba sio siku hizi za ulimwengu ambazo sasa tayari adui ameshapangua majira na kutubadilishia majira, bali tutazame ndani yetu kwamba siku ya leo Kristo amezaliwa kweli ndani yetu, na kuzaliwa huko maana yake kweli Mwokozi amezaliwa kwa ajili yetu, tumpe nafasi. Lakini ukitazama siku hii, watu wengi wanaenda kuipa dunia nafasi ndani yao, na ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo anasema Mungu mwenyewe ya kwamba wanaokuwa rafiki na dunia, wanaokuwa rafiki na ulimwengu ni adui wa Mungu, bali wanaokuwa rafiki wa Mungu ni adui wa ulimwengu ama adui wa dunia. Lakini siku hii ya leo, Krismasi na mwaka mpya ni sherehe ambazo zilipaswa watu warudi sana kwa Mungu, wamkaribie sana Mungu, lakini wengi wanakaribia sana ulimwengu, wanamuweka Mungu pembeni, hivyo wanatengeneza uadui na Mungu. Badala ya kuwa marafiki na Mungu, wanakuwa maadui na Mungu. Basi tunaweza tukaenda kujifunza kidogo somo hili ambalo Mungu ametujalia. Tujifunze kwa kadri atakavyotujalia siku ya leo, na kadri utakavyosikiliza na kwenda kujifunza peke yako, mengine mengi yatazidi kuingia ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye Mungu atakufundisha kweli yake iko wapi, ili ukazidi kuwa huru na kuzidi kutembea kwenye mapenzi yake. Amen. Basi tutajifunza kupitia kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 5, ukianza ule mstari wa 9 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Watu wanaomtii Kristo kwa mfano wa Melkizedeki. Mstari wa 11 anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kumnena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Lakini ukiangalia pale kuna alichokiweka kwenye mabano, anasema maana wakati mwingi umepita. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Anaendelea kwa kusema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa maana ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu Ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Neno la Mungu linataka kutufundisha mahali hapa ya kwamba kwa siku ya leo tumekuwa tukijifunza sana somo hili kipindi cha nyuma, masomo haya ya kukulia wokovu, ambapo tukiwa tunaongelea sana habari ya mavazi, tukiwa tunaongelea sana habari ya miziki ya kidunia, matamko ya kidunia, tukiwa tunaongelea sana habari ya vyakula pia, tukiwa tunaongelea sana habari ya mienendo ambayo ipo ulimwenguni na wateule wamekuwa wakiishiriki, na wakati hiyo wakiishiriki haionekani tofauti baina ya wateule wa Mungu aliye hai na watu wa ulimwengu wa kawaida. Lakini kitabu cha Warumi 12 tumekuwa tukijifunza kwamba anasema tusifuatishe namna ya ulimwengu huu, namna ya dunia hii, ya kwamba tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu, tuishi kama wana wa Mungu. Na anasema kabisa tujidhabihu sisi, maana dini anasema, maana ibada iliyo njema na safi ni kujidhabihu sisi, tuitoe miili yetu kuwa sadaka kwa Mungu. Hiyo ndio ibada njema ambayo Mungu anapendezwa nayo. Na ndio maana ukiangalia mafundisho mengi tuliyojifunza ya kukulia wokovu kule nyuma, tangu 1 mpaka 125, mafundisho yote haya Mungu alikuwa anatufundisha habari ya kukulia wokovu. Ni mafundisho yaliyokuwa yanahusu mwili sana na roho, lakini Roho wa Mungu akawa analenga sana mwili, kwa sababu mwili ndio sehemu kubwa ya Mungu kuweza kupata nafasi kwetu sisi, akaweza kupitisha ufanisi wake ukajitukuza, akajitukuza kwenye maisha yetu, akajitukuza kwa uumbaji wake. Kwa maana hiyo Mungu anataka sana tukumbuke kwamba sehemu kubwa ya ibada zetu anataka miili ya kwetu iweze kumwabudu yeye. Ndio maana tumekuwa tukikemea sana sauti hii ya kwamba wengine wamefundishwa makanisani kwao kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Wakawa wamepotoka na siku ya leo wanamwabudu Ibilisi pasipo kujua kwa kupitia mavazi yao, kwa sababu tayari mwili umeshindwa kuachia, umeshakumbatia. Lakini tukawa tunakumbushana kila siku ya kwamba kwa nini dhambi ilipoingia duniani walitambua wapo uchi. Tukakumbuka kwamba kumbe dhambi ndio inaovua watu mavazi, na unapoona dunia siku ya leo inatembea uchi, watu wanatembea uchi kila unapopita, maana yake dhambi imetawala duniani, inawafanya watu wengi kutembea uchi. Na tukajifunza hayo, tukakumbuka ya kwamba kwa nini Eliya na Elisha, Elisha alipolilia sana sehemu maradufu ya roho ya Eliya, Eliya mwenyewe akaona ni kitu kigumu, lakini siku ambayo Eliya anapaa alimwambia Elisha, ukiniona utapata ulichokiomba. Siku Eliya anaondoka, unaona alichokipokea Elisha kutoka kwa Eliya, sehemu maradufu ya roho ya Eliya ilikuja kwa kupitia vazi. Na unatambua kwamba wakati Elisha anarudi na kuvuka mto ule, alipiga maji kwa kupitia vazi lile la Eliya. Sasa tunajifunza kitu pale kwamba Mungu anasema na sisi sana juu ya miili ya kwetu, ili tutambue kwamba jinsi ulivyoumbwa wewe ni ili Mungu apate utukufu. Sasa unarudi kujifunza sasa, tutoke huko kwenye kukumbushana mafundisho ya kukulia wokovu, tuje leo kwenye fundisho hili ambalo Kristo anataka tutambue sisi tunapaswa kwenda kama watu wazima. Anataka tutambue kwamba sisi tunapaswa kujitambua tumekuwa watu wazima kiimani, tuanze kutembea na kutumia imani. Ni kwa nini umejifunza hayo na utazidi kuyaona. Nyuma nilishambuliwa sana na waliomba kabisa, wengine wakawa kwenye mifungo wakiona mimi nimekengeuka, ninayoyafundisha ni mambo tu nimeibuka na kuyataja na kuyasema, kama wanavyoongea siku hizi wakisema watumishi wengi wameibuka tu, wameibuka tu. Na ndugu yangu, tunachopaswa kukijua siku ya leo, tutambue nyakati za mwisho zimefika, kanisa linakuja kuchukuliwa. Ukisubiri sana, usubiri kwamba mahubiri utakayosikia ni yale tu ya kwenda kusoma darasani, ya kwamba mtu asemekane amesoma elimu ya dini, basi unaweza ukajipoteza. Lakini si vibaya mtu kusoma elimu ya dini. Lakini pia si vibaya mtu kufundisha kwa namna ya kihuduma kama hivi tunavyofundisha.
namna ya wito kama hivi tunavyofundisha. Ni kweli wengi wameitwa na wameenda kusoma elimu ya dini. Ni kweli wengi wameitwa na wanahubiri namna hii tunavyohubiri, lakini sio muda wa kukosoana, bali ni muda wa kutafuta kweli ya Mungu. Yesu alipokuja alisema, na nyinyi mtaifahamu kweli, mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Anachotaka Yesu tuijue kweli, ili kweli tuweke huru. Na ndio maana neno la Mungu linaendelea kwa kusema ya kwamba wengi wakati ule wa mwisho watasema Bwana, Bwana, lakini atawafukuza, atawakana mbele yao akisema siwajui. Wengi watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Wengi watasema tuliimba, tulihubiri kwa jina lako. Yesu ulifanya, lakini mbona hivi? Lakini Yesu atawaambia ondokeni kwangu, wanafiki ninyi, siwajui. Yesu anataka kutuonyesha kwamba siku ya leo anataka kutujulisha kwamba wakati ule hataangalia elimu ya dini, wala wakati ule hataangalia mwingine anasema nilihubiri tu kwa jina lako, nilihubiri tu kwa namna namna. Hapana, Yesu wakati ule ataangalia kweli yake iko wapi, na kweli ya Kristo ipo kwenye neno la Mungu. Na ndio maana tunapaswa tujichunguze kila siku, tusihubiri nje ya neno la Mungu na tusitoke nje ya kusudi la Mungu ambalo limetuita hapa duniani. Na Mungu anataka kutufundisha somo hili siku ya leo ili tuzidi kutembea kwenye imani pasipo kukoroga imani zetu na kutindishwa imani zetu. Tuzidi kumtegemea na kumtumainia, akazidi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu usiku na mchana. Wakati huu tuko wakati na majira ambayo watu wengi duniani wamemkimbia Kristo, wamekimbilia ulimwengu. Watu wengi duniani wamemwepuka Kristo, wameukimbilia ulimwengu. Ndugu, tunaweza tukajifunza hapa ukayapata majibu haya, ni kwamba ni kwa nini wengi wamekimbia wakamwacha Kristo, na kama umemkimbia Kristo ni namna gani umrudie pasipo haya, pasipo aibu yoyote. Hofu ya Mungu ingie ndani yako, uialike tena hofu ya Mungu ndani yako, uirudishe tena hofu ya Mungu ndani yako, alafu umrudie Kristo tena kwa nguvu, uirudie nafasi yako tena mbele za Mungu, maana nafasi yako inakuita kwa nguvu sana. Tena ujutie njia zile mbovu na potofu ambazo mara nyingi umekuwa ukiziendea hazina maana. Neno hili tulilolisoma, Waebrania sura ile ya 5 ule mstari wa 9 mpaka wa 14 ni neno ambalo limekuwa likitufundisha sana habari ya watoto wachanga kiimani, watoto wadogo, lakini pia na watu wazima. Akatoa mfano wa maziwa, akatoa mfano wa chakula kigumu, akasema maziwa siku zote wanaokunywa maziwa, hatusemi wanaokunywa maziwa sasa kama kiburudisho ama tu sehemu ya mpangilio wa menyu kwa namna ya afya. Tunasema habari ya anayekunywa maziwa kama mtoto mdogo, hawezi kula chakula kingine, chakula chake ni maziwa. Lakini pia akaongelea habari ya chakula kigumu, akasema ni cha watu wazima. Maanake Mungu anataka kutuonyesha kwamba sasa kupitia siku ya leo somo hili, Mungu anataka kutueleza habari ya kuenenda kama watu wazima, watu wanaoweza kula vyakula vigumu. Wakati ambapo unasikia aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu, tumehubiri sana, aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu ametokea kabisa kudhihirisha wazi kwamba tayari haki za mashoga duniani zitengenezwe, nao wapate haki. Haki za wasagaji wanaosagana duniani zitengenezwe, nao wapate haki kama wanadamu, wafungishwe ndoa ndani ya kanisa. Na kila siku tumekuwa tukikumbushana hili ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba tutakapoliona chukizo la uharibifu limesimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu. Na unapoona Danieli aliyepokea maono haya, alipokea mafundisho haya, akayatoa kama unabii kwetu sisi tutambue habari ya kanisa la mwisho. Maana yake alikuwa anataka tuweze kupona siku ya leo. Basi siku ya leo unapoliona hili limetokea hivi, tambua ya kwamba chukizo la uharibifu lilishasimama pasipo lipasa, lilishasimama patakatifu. Na ukumbuke ya kwamba hapo mwanzo kanisa la Roma unaloliona siku ya leo ni kanisa ambalo lilianza kwa uamsho mkubwa sana. Kama siku ya leo unapoona makanisa ya kiroho yanaanza kwa uamsho mkubwa sana, lakini mbele ya safari unaona yamepoa. Kanisa la Roma halikuwa hivi unavyoliona siku ya leo. Kanisa la Roma lilianza kwa uamsho mkubwa.
Inawezekana kabisa lilianza kwa uamsho mkubwa sana, kama unavyoona makanisa mengi ya kiroho yanavyoanza kwa uamsho mkubwa sana siku ya leo. Lakini kazi ya adui Ibilisi, Shetani, ni kupooza imani za watu siku zote, ni kupooza kweli ya Mungu siku zote, aking'ang'ana kupooza kweli ya Mungu siku zote ili ndani ya watu, ili ya kwamba kuliangamiza kanisa. Na ndiyo maana Mungu hakomi, Mungu hachoki, usiku na mchana anaamsha vyombo vyake vipya kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ili watu wasifikiri ya kwamba injili iliyokuwepo hiyo hivyo inavyoendeshwa ndivyo Mungu anavyotaka. Neno la Mungu ni lile lile, lakini neno la Mungu sasa linaenda kugeuzwa. Wapinga Kristo wanaenda kuligeuza neno la Mungu liende kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tumekuwa tukitoa mifano iliyo hai ya waziwazi ambayo tunaweza kuiona mepesi sana watu waelewe. Unapoona ya kwamba mchungaji wako anakuambia Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho, huo ni mfano mwepesi sana na mlaini tu wa kuweza kukusaidia hata kama ni mchanga ufunguke, utambue ya kwamba neno la Mungu limekwisha kugeuzwa. Na pointi hii tunaenda nayo mara kwa mara, tukifunguana nayo mara kwa mara ili uielewe kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu kubwa inayokuja kushambulia kanisa la siku za mwisho ni nguvu ya uzinzi, na ndio maana unaona Ibilisi alipita ndani ya makanisa kuwatengenezea watu hoja za kutembea uchi na kuvaa mavazi ya kuacha viungo vyao uchi wazi, ili ya kwamba anapokuja kuuingiza uzinzi ndani ya kanisa watu wawe tayari walishajiandaa kuupokea uzinzi siku nyingi. Kwa hiyo siku ya leo unapoona aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu ameamua sasa kuuachilia wazi uzinzi ndani ya kanisa, wewe tambua ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa. Na ndio maana isipokuwa ni wale wateule watakatifu wachache walioko duniani, maana yake hii dunia ingeshafinyangwa siku nyingi. Hata siku ya leo Mungu hachelewi kuja kuchukua kanisa kwa sababu tu amependa. Anasema kuna watakatifu wachache, wateule wachache wapo duniani. Hao ndio wanamfanya Mungu anaendelea kuvumilia asije kuifinyanga hii dunia na kuimalizia mbali, kwa sababu ya toba ya kwao kila siku. Pengine watu watatubu wamrudie, pengine watu watageuka wageuze njia zao wamgeukie Mungu, lakini watu wamezidi kudhihaki, kama vile kwa Nuhu. Tunajifunza kila siku. Nuhu alipewa kazi ya kutengeneza safina. Ile miaka anatengeneza safina, usifikiri ilikuwa ni kitu kirahisi sana. Ndani ya miaka Nuhu anabaki kutangaza akisema, jamani, Mungu amesema hivi na hivi, njooni tutengeneze safina, acheni mabaya, mgeukieni Mungu. Ndani ya miaka, usifikiri ilikuwa rahisi. Watu wale wanaweza kuwa walikuwa wananena kama siku ya leo watu wanavyonena, alisema atakuja, atakuja, mbona mpaka siku ya leo Yesu hajarudi? Watu hawa wanaweza kuwa walikuwa wamemnenea Nuhu kwa maneno yale ya kwamba miaka yote unasema gharika inakuja, unasema maangamizo yanakuja, unasema kwamba madirisha ya mbinguni yatafunguliwa. Hiyo safina unayotengeneza, unapanda milimani na kushuka usiku na mchana, eti unakata miti, unatengeneza mbao za kutengeneza safina usiku na mchana, unafanya kazi ya kupandisha mbao milimani, unaenda kuitengeneza. Na ukumbuke safina ilikuwa inatengenezewa juu ya mlima, kwa sababu sasa kama Nuhu ndani ya miaka alikuwa anawajibika kutengeneza safina na watu wamemkimbia, shuhudia, aliyekuja kuingia ndani ya safina ni watu wachache. Maandiko yanasema watu wanane. Sasa watu wanane, asilimia kubwa waliojazana kwenye safina ni wanyama. Na ni kwa nini wanyama wamekuwa wengi? Kwa sababu pia Mungu ni kweli alikuwa anaangamiza vyote, akakusanya kizazi cha wanyama, wanyama nao wawepo na sehemu kule, kwa sababu matendo ya wanadamu yalikuwa mabaya kuliko ya wanyama. Wanyama waligeuka kuwa watenda mema kuliko hata wanadamu. Mungu akakusanya wanyama wengi akawaingiza ndani ya safina, akawapa hesabu ndani ya safina. Mungu akaangamiza kile kizazi kwa wakati ule, kwa sababu hakikumsikia. Hakina tofauti na kizazi cha siku ya leo. Ilitosha Nuhu kudhihakiwa kwamba anafanya kazi bure. Siku zote anasema kwamba Mungu anakuja kuhukumu ulimwengu, njooni tutengeneze safina. Miaka hiyo unabaki kunena tu habari za Mungu na safina. Watu ilikuwa ni sehemu tosha ya Nuhu kudhihakiwa ya kwamba kama siku ya leo watu wengi wamezoea kusikia wakihubiriwa Injili, wanabaki kusema Yesu, Yesu kitu gani? Tangu tunazaliwa wamekufa wazee wetu wangapi? Tumesikia habari ya Yesu kurudi, mbona Tumesikia habari hizo, hajawahi kurudi mpaka leo. Na wakati mwingine tunaitwa mbili kasoro, tunaitwa mbili na robo, tukipita kuhubiri Injili tunaonekana tumechanganyikiwa, tunaonekana tu vichaa sisi. Lakini neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Mambo mengine yanaweza kupita, lakini neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Inafaa sana wa mbingu na nchi vikaondoka, lakini neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Yesu anarudi na kanisa linakuja kuchukuliwa. Sasa kupitia kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 5 mstari ule wa 9 mpaka wa 14, neno la Mungu linataka kutuonyesha kwamba Mungu anatufundisha habari ya watoto na watu wazima katika safari ya imani na wokovu, kwamba sasa tunapaswa kuenenda kama watu wazima katika habari ya mafundisho. Ni kweli mafundisho yapo mengi ya kumsema Kristo, lakini sasa watu wamekuwa wavivu kusikia mafundisho ya Kristo, wamekuwa wepesi sana kufuatilia vitu laini kama maziwa kila siku, wabebwe kila siku. Na ndio maana hatutakoma kuyataja maji, mafuta na maji mafuta na chumvi, ya kwamba watu wamezoea maji, mafuta, chumvi yaombewe kila siku, wapewe. Tukasema si vibaya kuvitumia vitu hivi, lakini basi vitu hivi visiwe ndio historia tayari. Unaua imani yako ndani yako, unaipoteza. Neno la Mungu limeshasema sisi ni chumvi ya dunia, ya kwamba tone moja linaweza kuchachusha donge zima. Ukisimama unaweza kuiponya ulimwengu, unaweza kuuponya ulimwengu. Lakini sasa siku ya leo tumedumu kwenye kuombewa maji, chumvi na mafuta, tunamwacha Mungu aliye hai ndani yetu. Neno la Mungu linatufundisha kwamba yale mafuta yaliyo hai yapo ndani yetu, Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Tusitange tange kutafuta vingi visivyofaa. Mafuta mazuri yapo ndani yetu wenyewe. Tukitambua hili tunaupata uzima mara moja. Lakini Mungu amekuwa akitufundisha kabisa kabisa ya kwamba kwa habari ya nguo na vitambaa. Sasa hatuwezi kuongelea sana huko ili tusiwe tumeongelea sana, lakini kumbuka mafundisho ya nyuma tumeongelea hayo mambo sana. Leo tunaongelea habari ya kukua na kutembea kwenye wokovu, kukua na kutembea kwenye imani kwa kama watu wazima. Unapoona ya kwamba uzinzi unaletwa mpaka ndani ya kanisa na aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu, maana yake aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu leo anaizinisha hiyo, maana yake nabii wa uongo ameanza kutenda kazi. Kwa sababu Baba Mtakatifu maana yake alikuwa amesimama kama sehemu ya unabii, nabii wa Mungu. Anapokuwa Baba Mtakatifu maana yake amesimama kwenye nafasi ya nabii. Sasa nabii huyu alitakiwa atabirie ulimwengu vitu vyema, lakini siku ya leo ulimwengu unapewa unabii wa kipepo. Neno la Mungu linageuzwa ya kwamba Mungu ni pendo, lakini unaona sasa Mungu anatumiwa, upendo wake unatumiwa kwenye uharibifu, kwenye machafuko na sio kwenye wema. Lakini unajifunza kwamba neno la Mungu tumewahi kujifunza tena ya kwamba Mungu anasema upumbavu wa kwake kwetu sisi ni hekima na udhaifu wa Mungu kwetu sisi ni nguvu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Mungu anapoachilia neema kubwa sana ulimwenguni kwa ajili yetu, tusimuone Mungu mpumbavu, tusimuone Mungu mdhaifu. Mungu anapotuvumilia sana, basi tukumbuke kwamba ameachilia neema kubwa kwa sababu ya sisi kumrudia. Wakati ule Mungu akawa anasemesha habari ya watu fulani, wakati mwingine wanafunga na kuomba, wengine ukiposti hata video hewani hawapendi kabisa kuziona, wanabaki kudhihaki, lakini ni kwa sababu walikuwa wanaona kana kwamba tunachafua dini yao. Sisi hatuisemi dini, tunalisema neno la Mungu. Na hata mkitafuta kutunyamazisha, bado Yesu alisema wanafunzi wake wakinyamazishwa, mkitaka sana wanafunzi wa Yesu wanyamazishwe, mawe yatapiga kelele. Na ndio maana siku ya leo wengi wanajaribu kuloga makanisa, wengi wanajaribu kuloga watumishi wa Mungu, lakini ukipita barabarani hata vichaa wameanza kulisema neno la Mungu. Kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa. Wakinyamaza watumishi wa Mungu, hata mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo mnachokifanya wapinga Kristo, bado hamtaweza kuizuia kweli ya Mungu duniani. Starehe zenu zinaishia hapa, lakini huko muda unakuja, hizo starehe zitakuwa adhabu kwenu. New World Order ni mpango wa Ibilisi. Kwa hiyo unapoona Ibilisi anajitahidi kusema anafanya mambo angani, usizani ya kwamba mambo anayoyafanya angani ni kweli anatengeneza ulimwengu ambao ataweza kuwapeleka watu kule. Kumbuka ya kwamba Ibilisi anaweza kuwa mungu wa ulimwengu huu, lakini Ibilisi sio Mungu. Ibilisi alikuwa malaika, na kama alikuwa malaika, yupo Mungu aliyemuumba Ibilisi.
Na kama yupo Mungu aliyemuumba Ibilisi, Ibilisi anaitwa malaika muasi. Sasa alipewa uungu tu wa ulimwenguni, maana tayari alitupwa gizani. Ulimwenguni hapa sisi bado tunapita gizani. Ndio maana ukisoma neno la Mungu anasema katika giza hili, maana yake ulimwenguni hapa.